Ambaye anahitaji bibi. Ujumbe anasema kwamba mjue nani? Mjue Mungu. Kwa nini Roho Mtakatifu ametupa ujumbe huu? Kwa nini Roho Mtakatifu ametaka atufundishe kwa habari ya kumjua Mungu? Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Najua kuna ambao wana maswali ya kwamba nimjue Mungu kwa staili gani? Nimjue Mungu kwa aina gani? Kuna kumjua mtu, kuna kuijua biashara, kuna kuijua kazi, kuna kujua ulevi, kuna kujua uzinzi. Bwana apewe sifa.
Amina.
Lakini hapa nazungumzia habari ya kumjua Mungu kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Kwa kuna kumjua Mungu kama jinsi ambavyo kuna watu ambao wanaujua ulevi. Ina maana walizaliwa hawajui ulevi, walizaliwa hawajui uzinzi, lakini baadaye walikuja wakajifunza wakajua kuvitumia hivyo vitu. Bwana apewe sifa. Na hapa nazungumzia habari ya kumjua Mungu.
Amina.
Ili ubarikiwe mtu wa Mungu, lazima umjue Mungu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Ili ufanikiwe zaidi kwenye maisha yako, lazima umjue Mungu. Bwana apewe sifa. Lazima umjue nani? Umjue Mungu. Ili uongezeke zaidi, ili ufanikiwe zaidi, lazima umjue Mungu kwenye maisha yako. Kuna vitu havitaenda, kuna vitu ambavyo havitakuwa kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo havitafanyika kwenye maisha yako kama hujamjua Mungu. Kwa chanzo cha mafanikio yako ni kumjua Mungu. Chanzo cha kuinuliwa kwako, chanzo cha kuponywa kwako, chanzo cha kumwona Mungu akisimama na kuwa msaada wako ni baada ya kumjua Mungu.
Amina.
Mungu hawezi akashughulika na watu ambao hawajamjua. Mungu hawezi akasimama na kuwapigania watu ambao hawajamjua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hata wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa, nchi ya Misri, baada ya kumjua Mungu wakageuka na kuomba rehema, wakageuka na kumlilia Mungu.
Amina.
Ndipo Mungu alipowatazama, ndipo Mungu alipoangalia, na ndipo Mungu aliposema na mtumishi wake Musa kwenye mlima wa Sinai ya kwamba nimekutokea ili nikutume ukawatoe watu wangu Israeli.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini chanzo cha Mungu kumtokea Moses ni kwa sababu watu hao waligeuka na kumlilia Mungu, waligeuka na kutubu, waligeuka na kuomboleza.
Amen.
Ndipo Mungu akamtokea Moses na kumtuma Musa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu hawezi akashughulika na matatizo yako kama hujamjua.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hauwezi ukaniambia unamjua Mungu angali hata kanisani unasukumwa kwenda. Hawezi ukaniambia kwamba unamjua Mungu wakati hata mambo ya kanisa unasukumwa, ya kwamba hata sadaka unasukumwa, ya kwamba hata michango unasukumwa, hujamjua Mungu bado.
Amina.
Waliomjua Mungu huwa wana kipaumbele kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ana uwezo wa kutokuonekana lakini mchango wake ukamwakilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ana uwezo wa kutokushika kwenye kitu fulani lakini sadaka yake ikamwakilisha.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu hawezi akwambia anamjua Mungu wakati kwenye mambo ya Mungu mpaka washikane mashati. Huyo hajamjua Mungu.
Amina.
Aliyemjua Mungu kuna wakati anatamani hata ashinde kanisani siku nzima.
Amina.
Kwa tamani hata mtumishi si Roho Mtakatifu amsemeshe, ampe hata ufunuo wa maombi ya siku 30. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mwingine ambaye hajamjua Mungu anasema kwamba yani Mungu nakuomba huyu mtumishi kanisa lake ni kanisa la maombi, ni kanisa la kufunga. Roho Mtakatifu nakuomba kabisa usimpe ufunuo wa maombi ya kufunga. Maana bana hizi chapati chapati. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mandazi mandazi, kile kipolo cha asubuhi kwa kweli mimi siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu aliyemjua Mungu ndani yake huwa kuna kiu ya kutafuta uso wa Mungu.
Amina.
Ndani yake huwa kuna shauku ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa kuna watu wanasema kwamba nimemjua Mungu, lakini ukiwaangalia njia zao hawajamjua Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanasema Bwana Bwana, lakini ndani ya mioyo yao huyo Bwana hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima tumjue Mungu ili Mungu atubariki. Lazima tumjue Mungu ili Mungu atuinue. Lazima tumjue Mungu ili Mungu atupiganie.
Amina.
Anasema kwamba yoyote atakayefanya vita na watumishi wangu amefanya vita na mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni kwa sababu gani Mungu anasema kwamba yoyote ambaye anayeinua vita kupigana na watumishi wangu anapambana na mimi? Kwa sababu watu hawa wamemjua yeye, watu hawa wanamwangalia yeye, watu hawa wanamtazama yeye. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yoyote atakayeinuka kupigana na mwanao amepigana na wewe.
Amina.
Bwana apewe sifa. Yoyote atakayemsema vibaya mwanao lazima amekusema wewe, lazima utaumia. Bwana apewe sifa. Lazima utamchukia yule mtu. Ndivyo jinsi ilivyo. Mungu anasema ninyi mmekwisha kuwa watoto wangu, mmesha kuwa wana wa ufalme wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama anavyosema katika Yohana ile 1 ule mstari wa 12 anasema kuwa bali wote waliompokea yeye aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wa Mungu. Kwa kila aliyempokea Yesu, kila aliyemjua Mungu amefanyika kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa Mungu atasimama na kushughulika na watesi wako. Mungu atasimama na kushughulika na matatizo yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Fungua Torati. Fungua Torati. Fungua Torati. Torati. Torati, Torati. Kitabu cha Torati ile sura ya 7 ule mstari wa 11. Tumefika wote? Tumefika wote? Ehe. Basi zishikeni amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Bwana apewe sifa. Tunaona katika Torati sura ya 7 ule mstari wa 11, hapa Mungu anasema na wana wa Israeli. Hapa Mungu anasema na kanisa ya kwamba zishikeni amri zangu na sheria zangu na hukumu zangu, na msishie tu kuzishika, bali mzitende, bali mziishi kwenye maisha yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Mungu anaposema kuzitenda ama kuzifanya ni kile kitu ambacho Mungu akwambia sheria zangu lazima uziishi, sheria zangu lazima uwe nazo, sheria zangu lazima ziwe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu hapa amesema mambo matatu. Amesema amri zake, sheria zake na hukumu zake tuzitende. Bwana apewe sifa. Maana yake ziwe sehemu ya maisha yetu, maana ziwe sehemu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Ili Mungu akubariki, ili Mungu ajifunue kwako, ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu aguse maisha yako, ili Mungu akubadilishe. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi akashughulika na maisha ya mtu ambaye hajamjua yeye, bali Mungu anashughulika na maisha ya ambaye amemjua. Mungu anasimama na kumpigania kwa mtu ambaye amemjua yeye. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa yeyote ambaye hajamjua Mungu, Mungu hawezi akasimama upande wake. Mungu hawezi akasikia maombi yake. Mungu hawezi akaangalia maombi yake na mifungo yake, bali Mungu anawatazama wale ambao wamemjua. Mungu anajibu wale ambao wamemjua. Bwana apewe sifa. Mungu anawasogelea wale ambao wamemjua, ila wale ambao hawajamjua Mungu ana shida nao. Mungu hawezi akasimama na kuwajibika na mambo yao, ila Mungu anasimama na wale ambao wamemjua. Bwana apewe sifa. Mungu anasema na wale ambao wamemjua. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ule mstari wa 12 anasema kwamba na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema. Bwana apewe sifa. Aliyowapia baba zako. Huu mstari nitarudia tena wa 12. Anasema hivi, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi. Maana yake anasema kwa sababu mmekaa mahali pa kusanyiko, mahali pa hekalu, mahali pa kanisa, kuzisikiliza hukumu hizi. Haleluya. Kusikiliza amri hizi, kusikiliza sheria hizi ambazo nimewaamuru ama nimewapa. Bwana apewe sifa. Mzishike na kuzifanya na kuzitenda. Anasema hivi, na kuzishika na kuzitenda. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tukienda katika waraka wa Yakobo anasema msiwe wasikiaji wa neno, bali muwe watendaji wa neno. Hapa natazama katika Torati 7:12 anasema kuwa kuzishika, anaanza kusema kuzisikiliza, kuzishika na kuzitenda. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Huku chini pazuri, ngoja tuende huku chini, anasema hivi. Ndio unapata naye atakupenda.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yoyote ambaye amemjua Bwana, Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukaniambia unamjua Bwana wakati hutaki kusikiza maneno yake. Hauwezi ukaniambia unamjua Bwana wakati hutaki kushika maagizo yake, wakati hutaki kutimiza sheria zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Hujamjua Mungu bado. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Hujamjua Mungu bado mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyemjua Mungu ni yule ambaye anatamani kwako nyumbani mwa Bwana amsikie Mungu anasema ni kwa habari ya maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila ambacho Mungu amesema naye anatamani akiishi kiwe uhalisia wa maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anatamani akiishi kiwe sehemu ya maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Aenda kusema, anasema kwamba naye atakupenda na kukubariki na kukuongeza. Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin. Amin.
Anasema naye Bwana baada ya kusikiliza hukumu zake, baada ya kushika hukumu zake na kuzitenda hukumu zake, Bwana atakupenda na Bwana atakubariki. Haleluya. Bwana atakupenda na Bwana atafanyaje? Atakubariki. Naenda kusema, anasema hivi, na kukuongeza. Haleluya, haleluya. Na kukuongeza. Kwa kuna mahali kuna vitu ambavyo hatuna. Kuna mahali kuna vitu ambavyo hatujawa navyo. Kwa Bwana pia atatuongeza. Iwe ni kwenye mifugo, iwe ni kwenye fedha, iwe ni kwenye kilimo, mara popote pale Mungu atakuongeza. Hutobaki kama jinsi ulivyo. Bwana apewe sifa.
Amina. Amina.
Hutobaki kama jinsi ulivyo, bali Mungu atakuongeza, bali Mungu atakuzidisha, bali Mungu atakupandisha viwango vingine. Bwana apewe sifa.
Amina. Amina.
Tuko pamoja. Naenda kusema kwamba anasema hivi tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako.
Amin.
Haleluya, haleluya. Wangapi watafurahia pale ambapo wataona watu wao wanaangamia? Yupo mzazi ambaye akafurahia mtoto wake anakuwa jambazi? Yupo. Yupo mzazi anayefurahia mtoto wake anakuwa mwizi? Yupo kweli?
Amina.
Yupo anayefurahia mtoto wake anakuwa mvuta bangi, muni?
Amina.
Hata sisi vijana leo tunasema kwamba nikizaa watoto wasio watukutu, wewe wanasikiliza, wewe na maisha mazuri. Kwa hiyo hakuna mzazi anayeweza kapenda mwanae hawe mvuta bangi, mwanae hawe muuni, mwanae hawe kahaba, mwanae hawe anabeba wame za watu, wake za watu. Hakuna. Mungu asema nitaubarikia uzao wa tumbo lako. Ukimjua Mungu, Mungu atakupenda.
Amin.
Ukimjua Mungu, Mungu atakubariki. Ukimjua Mungu, Mungu atakuongeza. Ukimjua Mungu, Mungu atawabariki watoto ambao utakaowazaa. Bwana apewe sifa.
Amin.
Aende kusema kwamba, anasema kwamba na uzao wa nchi yako. Mungu anasema na uzao wa nchi. Bwana apewe sifa.
Amin.
Chochote ambacho utakifanya juu ya nchi, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni kilimo, iwe ni mifugo, Mungu atabariki. Chochote ambacho utakachojihusisha nacho, Mungu atakubariki, Mungu atakuzidisha, kwa sababu umemjua Mungu, kwa sababu umeshika maagizo yake, kwa sababu umefanya sheria za Mungu kuwa uhalisia kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amina. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Amina.
Ukimjua Mungu hautakuwa kama jinsi ambavyo ulivyokuwa kabla hujamjua Mungu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kipindi sijamjua Mungu sikuwa na maisha haya. Haleluya.
Amina.
Wala sikutamani kuyasikia mahubiri ya watumishi wa Mungu, wala sikutamani kwenda ibadani wala kuwa kanisani. Haleluya.
Amin.
Nilitamani kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nimeyajua yasiyompendeza Mungu. Haleluya.
Amin.
Nilitamani kufanya starehe, nilitamani kufanya uhuni kama watu wengine, lakini baada ya kumjua Mungu, Mungu akanipenda.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akanibadilisha. Juzi niko Shinyanga kwa jamaa moja tumesoma naye shule ya msingi mpaka sekondari. Bwana apewe sifa.
Amin.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Sasa wale jamaa ni ndugu wawili, tumesoma nao darasa moja shule ya msingi, mmoja akafeli, mwenzake akaendelea, tukaendelea mpaka sekondari. Sasa wanafanya kazi na mdogo wangu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kaambia bana, kakako amekuwa mchungaji. Hatuamini bwana. Haleluya.
Amin.
Kakako alikuwa mtundu sana shuleni. Alikuwa mkosa sana shuleni. Bwana apewe sifa. Sasa baada ya pale, yule rafiki yangu ambaye tunaye mpaka sekondari akasema, wewe Lube uko na hela sana bwana. Uliachaje kazi bwana? Kaambia hata kwa Yesu fedha zipo.
Hata kwa Yesu pesa zipo, ni mambo ya wakati tu. Haleluya.
Amina.
Nikamwambia hata kwa Yesu ambapo nimekimbilia, utajiri upo, heshima upo. Tena maandiko yanasema kwamba kwa Mungu uko utajiri na heshima wenye kudumu.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nikamwambia kule ambapo niko kuwa palikuwa si sehemu sahihi, ila sasa nilipo ndio sehemu sahihi, maana ndio ambacho nimeumbiwa kukifanya duniani.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kwa ukimjua Mungu, Mungu atakwambia alikuumba kwa sababu gani, amekupa uzima mpaka leo kwa sababu gani.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Liko kusudi Mungu kwenye maisha yako, ila baada ya kumjua Mungu. Haleluya. Nenda kusoma.
Amen.
Tumefika mstari wa ngapi? Wa tatu. Anasema hivi, nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Bwana apewe sifa. Mstari wa 14 anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Haleluya. Kuna raha sana. Anasema kwamba utabarikiwa kuliko mataifa yote, kuliko watu wote, baada ya kumjua Mungu. Kwa kila aliyemjua Mungu anatembea akiwa ni mmiliki hata kama havijadhirika mwilini. Bwana apewe sifa. Yesu hatukumuona akiwa na fahari, lakini Yesu alilisha maelfu ya watu. Haleluya. Wewe nikupe siri moja. Tajiri kama tajiri, kitu cha kwanza kabisa anachosifika nacho kuwa na uwezo wa kuweza kuhudumia watu. Bwana apewe sifa. Fedha haina thamani kama kuna watu. Fedha haina thamani kama kuna chakula. Fedha inapata thamani kwa sababu kuna watu, kuna chakula, kuna vitu. Bwana apewe sifa. Kwa Yesu hakuwa maskini. Anasema kuwa alijifanya maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Bwana apewe sifa. Yeye anasema katika Yohana, anasema kuwa yeye alikuwako tangu mwanzo na vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Bwana apewe sifa. Wewe na mimi ni kwa sababu ya Yesu. Mimea unayoiona, milima, bahari, maziwa, mito ni kwa sababu ya Yesu. Miti unayoiona, uumbaji wote, ndege wote, kila kitu vyote ni kwa sababu ya Yesu. Bwana apewe sifa. Pia na kusema kwamba mstari wa 14 anasema hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. 15 Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako malazi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana apewe sifa. Baada ya kumjua Mungu, Mungu atabadilisha maisha yako mpendwa. Baada ya kumjua Mungu, Mungu atakutofautisha na muonekano uliokuwa nao kabla hujamjua Mungu. Baada ya kumjua Mungu, Mungu atakufanya kuwa na usemi mwingine. Haleluya. Kabla hujamjua Mungu, kipindi hujamjua Mungu ulikuwa na usemi wa kimataifa, ulikuwa na usemi wa kiuni, ulikuwa na lugha za kimataifa, lugha za wauni.
Amina. Amina.
Lakini baada ya kumjua Mungu itakuwa ni Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa baada ya kumjua Mungu, Mungu atakubadilisha kila kitu. Muonekano wako, tembea yako, haleluya, vaha yako, matendo yako.
Amina. Amina.
Watakushangaa, hivi ndiye yeye? Lakini ndiye yeye, maana amemjua aweze kubadilisha watu, amemjua aweze kuwatengeneza watu, amemjua aweze kuwainua watu.
Amina.
Bosi wape sifa.
Amina.
Bosi wape sifa.
Amen.
Bosi wape sifa. Kwa baada ya kumjua Mungu, Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Tuko pamoja jamani? Baada ya kumjua Mungu, Mungu atatembea na wewe.
Amina.
Baada ya kumjua Mungu, Mungu atakaa na wewe, maana amesema ninyi ni hekalu la nani? La Mungu. Bosi wape sifa.
Amina.
Au ni kanisa la Mungu, na Mungu anakaa ndani ya kanisa. Haleluya. Anasema kwamba katika Yohana, anasema kwamba mfungo wa Yohana sura ya 15.
Amina.
Yohana sura ya 15, kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 15. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 ule mstari wa kwanza. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura Ya 15 ule mstari wa kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Asema ule mstari wa 5, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kama jinsi ambavyo tawi la mti likitoka kwenye shina la ule mti lisivyoweza kuzaa, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu nami ndani yenu. Ili tuzae lazima tukae ndani ya Bwana, Bwana akae ndani. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa yote ambaye yuko ndani ya Kristo, maana yake huyo mtu njia zile zile za zamani. Hujamjua Mungu bado. Omba neema kumjua Mungu. Mungu usaidie umjue Mungu. Hauwezi kuniambia umemjua Mungu bado unaamini washirikina, bado unaamini waganga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huwezi ukaniambia unamjua Mungu bado kinywa chako ni kichafu. Unasema maneno machafu, unaongea kauli chafu, unaongea lugha chafu, hujamjua Mungu bado. Bwana apewe sifa. Huwezi ukaniambia umemjua Mungu wakati njia zako